Tatizo, huyu mzabuni hakuwa mwaminifu. Maelekezo yangu, mtu huyu amefanya udanganyifu, hana uaminifu tena. Kumwambia tuletee bati nyingine zenye ubora bado ni kuendelea kujitia mashaka na mtu huyu. Arudishe fedha zetu kwa haraka, kwa muda mwafaka, tukanunue bati sehemu nyingine ambazo zenye ubora ili miradi hii iweze kuendelea. Na neno kwa lengo zuri la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafute mtu ambaye anaweza kusupply kwa bei nafuu lakini kwenye kiwango. Na ndio maana alipoweza kuleta mara ya kwanza zile sample hapa, akaleta zikaonekana bati hizi zina kiwango. Kwa bei gani? Kwa bei ambayo tungeweza kuokoa fedha tukafanyia mambo mengine. Ndio ilikuwa lengo la dhumuni la serikali, ambao sisi tuwapongeza sana kwenye lengo hili. Hatuko tayari kucheka na mtu yoyote ambaye anayehujumu serikali. Sisi kama Chama Mapinduzi mkoa wa Tanga lazima tumuonee huruma rais wetu. Mama huyu halali kwa kuwafikiria Watanzania, hali vizuri kwa kuwafikiria Watanzania, hanywi vizuri kwa kuwafikiria Watanzania. Wakati wowote, muda wowote anakaa anafikiria Watanzania namna bora ya kuweza kuwasaidia ili waondokane au kuwapunguzia changamoto ambazo zinawakabili katika maisha yao.
Wilaya ya Handeni hakuna shilingi ya serikali itakayoliwa. Hakuna shilingi ya serikali itakayoliwa. Na hili tunalifanya kwa vitendo. Nadhani ulisikia juzi hapa lilitokea sakata la mabati. Mabati yale yote tumeyarudisha na fedha shilingi milioni 163 zimerudi kwenye akaunti ya mkurugenzi. Na wale wote ambao wamehusika kutuletea bati ambazo hazina ubora tumeshughulika nao. Nimewaagiza TAKUKURU na polisi wafungue mafaili, wahakikishe kwamba wanachukua hatua.